Kataa leo kwamba ninakomboa majina yangu, nakomboa jina la ukoo wetu, nakomboa jina la hatima yetu. Komboa kila mahali, komboa kila mahali. Mbingu zinajua wewe ni Elia. Leo wanakuita mwizi, wanakuita mvuta bangi, wanakuita kichaa, wanakuita mgonjwa. Katayo majina kwamba nataka jina langu sahihi rudi leo, ninalikomboa. Mahali kushikiliwa, iwe ni kwenye anga linatoka leo, linaachiliwa. Iwe ni kuzimu, kuzimu inaachia lile jina langu. Iwe ni mahali popote liliposhikiliwa, leo linaachiliwa. Komboa kila mahali, komboa jina lako la kuwa mfanyabiashara aliyefanikiwa, la kuwa mfanyabiashara uliye mkubwa, la kuwa mfanyabiashara mwenye neema, mwenye mafanikio, mwenye fedha nyingi. Komboa jina lako. Pambana kila mahali, pambana kila mahali, pambana kila mahali, pambana kila mahali. Maandiko yanasema hata sasa hujapigana vita, hata kumwaga damu, hata kumwaga damu. Leo pambana, leo pambana, leo. Huyu aliyekubadilishia umiliki wako, malaika wakija wanakuta na jina lingine ulilopewa na bibi la matani, limefunga baraka zako, wanakutafuta wakuone. Maana wanapokuja walimfuata Yakobo wakambadilisha kuwa Israeli. Sasa wewe watakufuata kwa lipi? Watakufuata kwa jina gani? Maana majina ya matani unayo mengi yamekufunga. Majina hayo yakatae leo, kwamba ninakomboa jina sahihi, nakomboa majina ya watoto wangu. Watoto wangu hawataferi, hawatakuwa wa mwisho darasani. Hayo majina waliyopewa kwamba watakuwa wa mwisho, watakuwa maskini, kataa leo kwamba mimi watoto wangu hawatakuwa wavuta bangi, hawatakula ugoro, hawataishia njiani, watakuwa na mafanikio. Tamka maneno, tamka maneno juu ya watoto wako leo, tamka juu ya watoto wako leo, tamka leo, tamka kila mahali kwa jina la Yesu Kristo.
Endelea kukomboa ndugu zako popote waliposhikiliwa, popote walipozikwa, majina yao. Tumia damu ya Yesu ukawakomboe. Komboa familia yako, komboa uchumi wako, komboa maisha yako, komboa siku ya leo katika jina la Yesu. Endelea kukomboa chochote kilichozikwa kwenye maisha yako, endelea kukomboa. Iwe ni kazi, endelea kukomboa. Iwe ni afya yako imekuwa inauma kila siku, endelea kukomboa chochote kile kilichozikwa kwenye maisha yako. Komboa, komboa, komboa siku ya leo, komboa siku ya leo kwa jina la Yesu. Endelea kukomboa, komboa familia, komboa ukoo mzima, endelea kukomboa siku ya leo. Unakombolewa, unakombolea, kazi yako inakombolewa, uchumi wako unakombolewa, familia inakombolewa. Endelea kukomboa chochote kilichozikwa, chochote kilichoibiwa kwenye familia yako, endelea kukomboa. Tuma damu ya Yesu.
Peleka damu ya Yesu, nenda kabomoe kila magereza yaliyofunga jina lako, yaliyoteka jina lako, kila mitego iliyokuwa imefunga jina lako, jina sahihi. Anza kubomoa magereza, bomoa magereza yaliyokuwa yamefungia jina lako, yaliyokuwa yameshikilia jina lako. Anza kubomoa sasa, anza kubomoa. Kiwe ni chungu, ulipozaliwa ukaitwa jina wakalifunga, ulipotoa mwana ukalia sauti ya kwanza walifunga. Anza kubomoa magereza, yabomoe sasa. Kamata nyundo, tamka wewe gereza, achia jina langu, achia jina halisi, achia jina langu halisi. Bomoa magereza hayo, magereza ya kuzimu yaliyofunga jina lako, yaliyofunga majina ya watoto wako, yaliyoteka familia nzima, yaliyoteka majina ya watoto wako, ndugu zako wote wametekwa na majina mabaya. Leo kataa, leo, leo kataa, leo kwamba ninabomoa hayo magereza. Ni nani huyo aliyoweka kwenye gereza moja familia nzima? Wote mnafanana, wote mnaelekeana, wote mnaelekeana, hakuna aliyejenga nyumba, wote ni wapangaji, wote mmerudi vijijini, wote ni maskini. Kataa leo kwamba leo hilo gereza nililopewa kulinda jina langu iwe la chuma na libomoa leo kwa moto wa damu ya Yesu. Iwe ni gereza la mbao na libomoa leo, kiwe ni chungu na kipasua leo, liwe ni kibuyu na kipasua leo, liwe ni kaburi na lipasua leo. Peleka moto wa damu ya Yesu, geuka kulia na kushoto, bomoa magereza mahali popote yalipo yaliyofunga jina lako. Wamefunga jina lako leo umekuwa maskini, wamefunga majina yako leo umekuwa tasa, wamefunga majina yako leo umekuwa ombaomba. Kataa leo kwamba mimi si ombaomba. Leo ninakataa, nabatilisha hilo jina lililopewa la magonjwa, la umaskini. Leo nalikataa, leo nalishinda, leo napambana leo. Hilo jina leo, hilo jina halitaweza. Ni nani huyo aliyesema alipokufunga hautatoka? Aliyekuweka kwenye kichuguu, aliyekuweka kwenye migomba, aliyekuweka kwenye ardhi, aliyekuweka kwenye mti, aliyekuweka kwenye mapango, aliyekuweka kwenye jiwe. Kataa leo, kataa leo, kataa leo, kataa leo, kataa leo. Bomoa magereza, yaachie nafsi yako, yaachie jina lako. Yakobo alipoachiliwa leo ni taifa kubwa. Yakobo alipoachiliwa leo ni taifa kubwa. Ibrahimu alipoachiliwa leo ni baba wa mataifa. Isaka alipoachiliwa alikuwa ni baraka kwenye maisha yake. Leo, leo
Kamata nondo, pasua hilo gereza, pasua hilo gereza. Leo utoke, leo utoke kwenye gereza la maskini, leo utoke, bomoa hilo gereza, Wote ni maskini. Endelea kubomoa, endelea kubomoa. Siku ya leo unatoka, hatua, unatoka kwenye hilo gereza, piga hatua, unatoka kwenye hilo gereza, gereza la kukataliwa, gereza la maskini. Bomoa hilo gereza, bomoa hilo gereza. Usikubali kukaa kwenye hilo gereza lililofunga miaka mingi. Leo unatoka, leo unatoka, endelea kubomoa. Leo unatoka, unatoka na ndugu zako, unatoka na watoto wako, unatoka na mume wako.
Kataa kwamba mimi sitakuwa mgumba, sitakuwa tasa. Ni nani aliyefunga jina lako halisi kwenye hilo gereza? Leo analiachia leo, leo linaachiliwa leo, linatoka gerezani. Jina lako lilonyang'anywa, wakakufanya kuwa tasa, wakakufanya kuwa mjane. Kataa leo kwamba mimi jina langu, mimi sio mjane, jina langu mimi sio maskini, jina langu mimi sio ugonjwa, jina langu mimi sio kansa. Kataa hayo majina uliyopewa, rudisha, komboa jina lako halisi, litoke kwenye magereza. Iwe ni chini ya bahari, hebu shuka huko. Iwe ni chini ya ziwa, hebu shuka huko. Iwe ni makaburini, waachie jina lako. Nani aliyezika jina lako akakuharibia maisha? Leo kile unachokifanya kinaharibika, kinakuharibikia biashara. Walizika mtaji wako, wakakupa jina la umaskini, wakakunyang'anya mtaji. Leo kataa leo, kataa leo, kataa leo, kataa leo, kataa leo, kataa leo, kataa leo kwamba mimi sio maskini tena, sio ombaomba tena, sio mtu wa kawaida tena, sio ombaomba tena. Kataa leo kwamba nakomboa jina langu, kwamba nakomboa jina langu, kwamba nakomboa jina langu, kwamba nakomboa jina langu, kwamba nakomboa jina langu. Kuanzia saa hii, kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, anza, maliza kwa ushindi, maliza kwa ushindi, maliza kwa ushindi, malizia kwa ushindi, malizia kwa ushindi, malizia kwa ushindi. Komboa mbegu yako ya uzima, komboa mbegu yako ya ushindi. Nataka niondoe hiyo mbegu mbaya ndani yako, niachilie mbegu mpya. Sema leo ninatapika nafsi ya umaskini, ninatapika nafsi ya majina mabaya, ninatapika nafsi ya kitu kibaya niliyomezeshwa.
Nafsi ya umaskini, natapika nafsi ya majina mabaya, natapika nafsi ya kitu kibaya niliyomezeshwa.
Kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema leo ndani yangu ninaondoa nafsi ya majina yasiyo sahihi, ninaondoa nafsi ya majina mabaya, ninaondoa nafsi ya jina baya ndani yangu.
Leo ndani yangu ninaondoa nafsi ya majina yasiyo sahihi, naondoa nafsi ya majina mabaya, naondoa nafsi ya jina baya ndani yangu.
Kuanzia sasa, sema naiondoa, sema naiondoa, sema naiondoa, sema naiondoa.
Kuanzia sasa, naiondoa, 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 naiondoa.
Kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Yes, tulia hapo. Na watapisha kila yeyote aliyemezeshwa. Sauti inapita kila mahali hapa. Aliyekufunga akupa nafsi mbaya, akachukua nafsi nzuri. Leo ni tajiri yeye, alafu wewe ni ombaomba. Ninaamuru hapo ulipo utapike hiyo nafsi.
Yes.
Nafsi ya umaskini, nafsi ya ugonjwa, nafsi ya kansa, nafsi ya mateso, nafsi ya majina mabaya.
Yes. Yes. Ndio Bwana.
Haya, toka ndani yake.
Yes.
Toka ndani yake. Out in the name of Jesus.
Yes.
Yes. Na watapisha nafsi ya umaskini.
Yes, Lord.
Nafsi ya majina mengine. Hiyo nafsi kuachie leo.
Yes, Lord.
Na kutafuta na kutapisha nafsi ya wagonjwa.
Ndio Bwana.
Aliyeondoa nafsi yai, aliyekumezesha umaskini, aliyekumezesha ugonjwa.
Kuachie. Yes.
Leo ninaamuru operation ipite.
Ipite.
Kuanzia sasa na kutoa ndani.
Yes.
Kuanzia sasa na kutoa ndani.
Yes.
Ninaamuru kila kitu lazima kiwe.
Yes.
Huo ugonjwa unatoka ndani yako.
Unatoka.
Aliyekusema wao amekuwekea kansa kwa njia ya vyakula. Kwenye ndoto.
Yes.
Roho ya kansa.
Yes.
Roho ya pressure.
Yes.
Roho ya kisukari.
Yes.
Toka ndani yake.
Toka.
Out in the name of Jesus.
Yes.
Out.
Toka.
Out.
Toka.
Out.
Toka.
Out.
Toka.
Out.
Yes.
Out. Out. Out.
Ndio Bwana. Oh yes.
Uliyebadilishiwa jina ukapewa jina baya, unalitapika leo.
Yes.
Hapa utoki nalo, nakwambia. Leo nakataa pastor.
Yes.
Utoki na hilo jina leo.
Kwa jina la Yesu.
Utoki na hilo jina.
Yes.
Uliyempa jina baya. Moto mara saba kila mahali.
Moto mara saba.
Moto mara saba kila mahali.
Kwa jina la Yesu.
Moto mara saba kila mahali.
Yes. Ndio Bwana. Kwa jina Yes.
Kila mahali achia. Kila mahali achia.
Achia.
Achia jina lake.
Achia.
Achia nafsi yake.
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 Achia. Yes.
Wanaachiliwa. Yes, Lord.
Kila mmoja aachiliwe.
Yes.
Kila mmoja anaachiliwa.
Anaachiliwa.
Kila mmoja anaachiliwa.
Anaachiliwa.
Uliyechukua jina lake, uliyembadilishia jina kupitia nafsi, leo naitoa kifungoni.
Yes. Yes.
Kwa mara ya kwanza naitoa, mara ya pili naitoa, mara ya tatu naitoa, mara ya nne naitoa, mara ya tano naitoa, mara ya sita naitoa, mara ya saba, mara ya saba, mara ya saba.
Yes. Yes. Unaitoa. Anaitoa. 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 Yes. Anatoka. Yes. Yes, Lord.
Majina ya wagonjwa wabebe juu, wapeleke huku mbele. Mama mnakuwa sharp.
Yes, Lord.
Aha.
Yes.
Fisi unamwachia leo.
Naachia. Yes, Lord.
Unaachia kila kitu leo.
Yes.
Unaachia kila kitu leo.
Unaachia.
Achia kila mahali.
Yes. Yesu Kristo, majina yao yanaachiliwa.
Achia.
Yes. Ndio Bwana.
Achia jina lake.
Yes.
Achia. Achia.
Yes.
Achia. Peleke mbele, beba juu, peleke mbele.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Achia jina lake wewe.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Achia jina lake. Achia.
Achia.
Achia jina lake wewe.
Yes. Wanaachiliwa kwa jina la Yesu.
Achia.
Wanaachiliwa. Majina yao yanaachiliwa katika jina la Yesu.
Achia.
Ndoa zao zinaachiliwa, umiliki wao unaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu.
Achia kila kitu.
Majina yaliyobadilishwa leo yanaachiliwa.
Jina la mafanikio, jina la utajiri, jina la uwezo, jina la uzima lirudi tena.
Jina la mafanikio leo linaachiliwa kwa jina la Yesu. Yes.
Kila muinue. Achia jina lake la utajiri.
Achia.
Achia jina la utajiri wewe.
Achia.
Ha?
Yes.
Leo unaachia leo.
Unaachia.
Unaachia leo.
Unaachia.
Unaachia jina lake. Hili jina sio la kwake hili.
Unaachia.
Sio la kwake hili.
Yes.
Sio la kwake hili.
Inaachiliwa. Inaachiliwa. Ndio Bwana. Linaachiliwa. Yes. Yes.
Achia jina lake. Mwinue tena.
Achia.
Achia jina lake.
Achia.
Achia jina lake.
Yes.
Achia jina lake.
Achia.
Achia jina lake.
Achia.
Jina la utajiri unaliachia leo.
Linaachia.
Nalitoa Kigoma.
Yes.
Naitoa kaburini.
Linatoka.
Naitoa shimoni.
Linatoka.
Naitoa kwenye mwamba. Kwenye kichuguu.
Linatoka. Linatoka.
Nalitoa leo.
Linatoka. Yes. Yes.
Uliyechukua majina yao ukateka nafsi zao, leo ninaamuru achia. Naamuru achia. Waachie wote. Achia majina yao.
Achia.
Achia nafsi zao.
Achia.
Achia ndoto yao.
Achia.
Achia kibali chao.
Achia.
Achia ndoto yao.
Achia.
Kuanzia saa hii kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana.
Inua mikono yako mbele za Bwana. Tunakuwa eh? Ulipeleka wapi jina lake? Ulipeleka wapi jina lake? Jina lake ulipeleka wapi jina lake? Majina yao uliwapeleka wapi? Jina ulipeleka wapi jina lake?
Mnaniua, mnaniua. Alo, washakarabo, shakarabo, yaba.
Okay.
Mnaniua, hatuwezi. Amu, mnaniua kabisa, mmeniweza sasa. Umeniweza.
Tumekuweza.
Mimi nilikuwa nimemwekea kucha makononi. Awe ni mtu wa mahangaiko siku zote.
Awe ni mtu wa mahangaiko.
Kwa sababu ana nyota kubwa, tuliichukua nyota yake akiwa amezaliwa tu, tukaichukua.
Ulimpa jina la mahangaiko eh? Mliachukua.
Sasa hivi angekuwa ni mtu wa maendeleo makubwa.
Alipozaliwa tu mlichukua.
Alipozaliwa tu tukaichukua nyota yake, tukamtamkia kuanzia leo usifanikiwe, usiwe na maisha mazuri, na watoto wake wanahangaika.
Mkachukua nyota yake. Mkamtamkia. Mlitamka kuanzia la Aha. Mlitamka maneno.
Toka hapo tukamnywesha damu ya maiti, tukamnywesha. Angekuwa sasa hivi ana magari huyu mama, angekuwa tajiri mkubwa sana.
Huyu. Mlimtamkiaje alipozaliwa? Mlimtamkiaje?
Tulimtamkia, tukamwambia kuanzia leo tunatoa nyota yako, tunakunywesha damu ya maiti, usifanikiwe, na ukizaa watoto na watoto wawe ni wa kuhangaika tu.
Mlimtamkia. Aha. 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 Mkatamka hivyo. Aha.
Na kweli tulivyotamka hivyo, toka hapo mama huyu hajafanikiwa, ni mtu wa kuhangaika, ni mtu wa mateso.
Aha. Umeelewa nilichokuwa nafundisha hapa eh? Simama juu kwa kila wote. Aha.
Angekuwa huyu mama ana maendeleo makubwa
Umeua maendeleo yake.
Angekuwa na magari sana huyu mama.
Angekuwa na magari mangapi?
Angekuwa na kazi nzuri mno. Oh, nyota yake ni nzuri sana. Tukitaka hiki kinakuja. Lakini wewe umetutesa sana huyu mama, tunaona nyota yake inarudi. Tumekuwa sasa masikini, sisi ni wa kuteseka.
Nyota yake inarudi sasa.
Huyu mama inarudi, amezunguka sana makanisa, lakini wewe umetuweza.
Mimi nimewaweza eh? Mimi si mtoto wa Yesu. Mimi ni sniper. Okay. Eh? Aha, wasogeze watu huko. Okay. Nimewaweza eh? Haya, kuanzia sasa hamtamiliki cha kwake tena. Hamtashikilia maisha yake tena. Hamtamiliki maisha yake tena. 1, 2, 3. Anguka na kufa. Kufa kwa moto. Pigia Roho Mtakatifu makofi. Inua mikono yako mbele za Bwana. Sema, mahali popote yalipobaki masalia ya majina yangu, sema leo nayatoa yote, nayatoa yote, nayatoa yote. Yaani nataka mpaka utoe mpaka na harufu ya jina lako. Unajua mpaka harufu ya jina lako wewe? Yaani mpaka harufu itoke huko. Yaani wasisikie mpaka harufu yako ya jina lako. Umeelewa? Likurudie, yaani kila kitu kikurudie. Kisha choka. Unasikia alipozaliwa walitamka na walipotamka ikawa. Maisha ukimfuatilia alionayo dada utalia machozi. Dunia inaharibu. Ndio maana nimekuuliza wewe unaitwa nani? Sema jina langu limenirudia. Kuanzia sasa jina langu limerudi. Jina halisi sema limerudi. Jina langu halisi sema limerudi. Jina langu halisi sema limerudi. Kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Sema mimi kuanzia sasa naitwa mafanikio. Naitwa mafanikio. Naitwa mafanikio. Naitwa kibali. Naitwa matunda ya uzima. Kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Mimi naitwa tajiri. Mimi ni tajiri. Ni tajiri hapa duniani. Kuanzia sasa anza kutamka mimi ni mafanikio, mimi ni tajiri. Tamka, jitamkie. Tamka maneno hayo.
Damu ya Yesu
Tamka maneno hayo. Mimi ni mafanikio. Mimi ni tajiri. Kila mmoja tamka.
damu yenye ukombozi,
Tamka kaka, simama juu tamke. Mimi ni mafanikio, mimi ni tajiri. Usikae kawaida.
inanena mema.
Tamka mimi ni mafanikio, mimi ni tajiri.
Damu ya Yesu
Tamka kila mahali.
inanena mema. Damu yenye mamlaka yote
Tamka kila mahali. Tamka kila mahali.
inanena mema.
Tamka kila mahali. Mimi ni tajiri.
Damu ya Yesu
Mimi ni mafanikio. Mimi ni matunda ya uzima.
inanena mema. Kweli inanena mema. Oh, inanena mema.
Tamka mimi ni mafanikio.
Oh, inanena mema.
Tamka mimi ni tajiri. Tamka mimi ni matunda ya uzima.
Oh,
Sitakuwa mtu wa kukosa mafanikio.
inanena mema.
Sitakosa kazi. Sitakosa watoto.
Inanena mema.
Sitakosa uzima. Jitamkie mwenyewe.
Oh, inanena
Tumechoka na watu wa kawaida. Tumechoka na watu maskini.
mema.
Tumechoka na kutaabika.
Inanena mema.
Tumechoka na watu ombaomba. Tumechoka na watu wanaoferi mitaji yao.
Oh, inanena mema.
Kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo, sema amen. Sema amen.
Damu inanena mema.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, natamka uzima juu ya wote.
Inanena mema.
Natamka uzima juu ya wote.
Inanena mema.
Natamka uzima juu ya wote. Kuanzia sasa pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea mafanikio kwa jina la Yesu. Pokea matunda kwa jina la Yesu. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Pokea kuongezeka kwa jina la Yesu. Pokea neema mpya kwa jina la Yesu. Pokea jina jipya zuri kwa jina la Yesu. Pokea jina jipya zuri kwa jina la Yesu. Pokea jina jipya zuri kwa jina la Yesu. Pokea kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba.
Inanena mema.
Kuanzia sasa majina ya matani waliokuita yakakuzika hayatakuzika tena, hayatakushika tena, hayatakujua tena, hayatakukaribia tena.
Yeah, inanena mema. Inanena mema. Oh, inanena mema.
Unaweza ukafikiri wanakuita jina la utani ukafikiri ni furaha.
Oh, inanena mema.
Mwinue huyu binti hapo, viongozi wako hapo, mwinue juu.
Inanena mema.
Wengine mnapewa majina ya matani, kumbe hiyo jina lina uvuvio wa ajabu.
Mema.
Mlimuita jina gani huyu binti?
Inanena mema.
Mlimuita jina gani? Eh?
Inanena mema.
Mlimpa jina gani huyo?
Inanena mema. Oh, inanena mema.
Eh? Okay.
Oh, inanena mema.
Watu wasongee eh? Mtashangaa hapo kusongea.
Inanena mema.
Aha.
Inanena mema.
Okay. Mweke hapo chini hapo.
Damu ya Yesu, oh, inashinda yote.
Mwinue huyo bibi hapo asongea huyo kutoka Songea. Kutana na balaa huku Mwanza huku. Huku Mwanza ni sehemu ya kazi huku.
Damu ya Yesu, oh, inashinda yote.
Mlimpa jina gani huyo bibi?
Damu yenye nguvu,
Mlimuita jina gani?
oh, inashinda yote.
Eh?
Hatutoki sisi, hatutoki, hatutoki.
Okay. Hebu simama tuonane sasa.
Tunatoka na kiti. Tunatoka na kiti peke yetu, hatutoki sisi,
Oh, inashinda yote.
Amu?
hatutoki peke yetu, hatutoki peke yetu.
Amtoki peke yenu.
Hatutoki peke yetu.
Nguvu,
Msimamishe, msogeze pale nyuma kidogo.
oh, inashinda yote.
Okay. Amtoki eh? Okay.
Damu ya Yesu,
Fungua macho tuonane. Fungua. Simama. Wenyewe, simama wenyewe, simama. Aha.
kweli inashinda yote.
Eh? Mlimtesa muda gani huyo mtoto? Huyo mama?
Inashinda yote.
Huyo bibi mmemtesa muda gani?
Oh, inashinda yote.
Mmemtesa muda gani huyo bibi? Eh?
Na miaka 25 sasa hivi. Kwani tuliambiwa? Tumuue kiti. Tumuue.
Mliambiwa mfanyeje? Awe kiti chenu eh? Awe kigoda. Mliambiwa
Hapana.
Oh, inashinda yote.
Afe. Na wake atakufunga ndoa.
Haya, kufa.
Maka atakufunga ndoa na mke mwingine.
Yote. Oh,
Kwa hiyo hapa alipo hajawahi kufunga ndoa huyu.
Tuliambiwa kwamba sisi tusitoke.
Mliambiwa msitoke.
Tutoke naye afunge ndoa jamani.
Na ndoa yake mkaifunga mpaka amekuwa mzee hivi. Amekuwa mzee hivi na meno mmemaliza yote mdomoni. Eh? Ndio mmechukua na meno yake? Ndio mmemng'oa na meno. Amezeeka hajafunga ndoa, mlizuia nyie. Leo mnakufa.
hallelujah.
Kufa kwa moto. Weka chini.
Hallelujah.
Baba, nawafungua wote kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Simama juu.
Hallelujah.
Jina la Yesu Kristo, simama juu.
Yesu, hallelujah.
Inuka juu wote. Moja. Simama juu.
Hallelujah.
Aya, simama juu wote. Wote wameshafunguliwa toka vifungoni.
Hallelujah.
Simama juu wote. Inuka juu.
Hallelujah.
Inuka juu na wewe.
Yesu, hallelujah.
Simama juu. Toka nyoka humo ndani. Baba, nafungua wote kuanzia sasa.
Hallelujah. Hallelujah.
Aja aja aja. Aja aja aja.
Hallelujah. Yesu, hallelujah.
Majina leo ya umaskini mmerudi nayo mliko yatoaga.
Hallelujah.
Funga vinywa vyenu.
Hallelujah.
Funga vinywa vyenu. Anguka chini na kufa.
Hallelujah.
Usiweze tena kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu, hallelujah.
Simama juu kwa miguu yako.
Hallelujah.